Piga makofi kwa Mr. Right number 2.
Mr. Right on the stage.
Be number one. Hello, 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 Mr.
Aha.
Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Makofi, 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 makofi. Unaweza kucheza? Cheza muziki. Cheza uweze.
Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Kilo jaribu tuone. Cheza muziki. Ah, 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 ah.
Una muda na shamuda na shamuda na shamuda.
Waliposema hawezi nikajua labda atakuwa wale ambao wanaachana na beat. Yaani wakati beat inapigwa yeye anaenda hivi.
Eh.
Lakini kanata nayo fresh. Mambo vipi bro? Karibu.
Asante sana.
Wewe ni Mkenya?
Hapana.
Ah, ushawahi kuishi Kenya?
Hapana.
Una mapenzi na Kenya?
Nilikuwa rafiki wa Kenya tu.
Ah, ulikuwa na girlfriend wa Kikenya?
Eh.
Ah, ndo alikuachia hiyo. Ah, uivui.
Hmm?
Okay.
Da, umempigisha shoti. Galabini unajua umempigisha shoti. Sasa mkubwa, sogea hapo kidogo.
Atatoboa.
Hapo hapo afu geuka waangalie warembo hao walioko nyuma yako, waangalie wote taratibu. Take your time my brother. Take your time, take your time. Tinta, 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 ta. Umeona? Unayemhitaji ambaye unaona angefaa umemwona.
Kati ya sisi watatu, mimi, Kisoli na Baf, ungependa kumnongoneza nani? Nani amjue?
E, kampe jina.
Yoyote tu.
Yoyote, chagua.
Nenda, nenda tu, nenda sasa Nenda.
Nenda tu. Namba yangu imetoka.
Kaenda kwa Mbwakoko.
Kwa tukae hivyo. Tuishi hivyo? Eh? Haya.
Kasema, kanyosha maelezo.
Haya bwana. Amenyosha.
Kachagua wangapi? Mbona kakwambia muda mrefu sana.
Eh?
Kachagua wangapi?
Bwana wewe tulia.
Ah.
Eh, Chiwawa vipi?
Sawa. Wacha nitulie.
Okay.
Mm.
Nafikiri ni type sasa na yeye kabla hajarudi pale kati aone taa ambazo zimemkubali.
Rudi. Rudi nyuma, rudi nyuma paka pale brother.
Kabla hajarudi ageuke kwanza, angalie taa zinavyomwakia.
Eh. Umeona taa eh? Sasa hizi taa wakizima manake ni kwamba huyo hajakuelewa.
Aha.
Itakayobakia on manake huyo amekuelewa.
Hapo tamu hayupo, naomba mzima.
Mm. Au mimi niende kwenye nikasome kama Tamu. Nimwakilishe Tamu.
Ila Chiwawa. Haya. Wahesabie Kisoli.
Twende kasimame pale bro, kasimame pale kabla huja
Anataka kama hajarudi aone taa zinavyo react.
Ah, aziangalie. Ah, una roho mbaya wewe.
Azione kabisa.
Haya.
Hey,
3, 2, 1.
Kapata bwana. Kapata bwana. Huko ziko mbili, huko kuna taa.
Kapata amna.
Huko ziko mbili kwako bwana.
Ziko mbili.
Husna.
Majirani wanataka kumalizana. Basi simama pale brother.
Mpigeni makofi Mr. Right, makofi, makofi mengi.
Yaani maana yake ni kwamba hiyo ni reaction ya wadada hao wamekuonyesha kwa kukuona tu kabla hujaongea chochote. Sasa utapoenda kuongea sasa wataanza wengine wanaweza wakabadili mawazo, hata waliowasha wanaweza wakazima. Jina lako nani? Unaitwa nani brother?
Mimi kwa majina naitwa Asumani.
Unaitwa
Naitwa Asumani Juma Msangi.
Athumani Juma Msangi.
Msangi.
Mpare wewe.
Mtu wa Moshi.
Wewe mtu wa Moshi. Aha.
Ndio.
Bwana unaishi wapi Bwana Athumani?
Mimi naishi Madale.
Madale. Umepanga, umejenga?
Nimepanga.
Umepanga. Unajishughulisha na nini?
Mimi ni fundi
Fundi wa
sound system.
sound system.
Kwenye magari.
Kwa ni sound engineer.
Kwenye magari ndio.
Kwenye okay we. Maana okay, sound system ya kwenye magari maana ni radio zile za kwenye magari. Ah, unafunga. Safi kabisa. Una umri gani?
Na miaka 28.
28. Na hiyo ofisi ya sound ni ya kwako ama umeajiriwa?
Hapana, mimi najitegemea mwenyewe.
Ume?
Najitegemea mwenyewe.
Unajitegemea mwenyewe, maana ni ofisi yako. Okay. Bwana Garabi.
Ulisoma sound engineering? Ama umejifunza pale kwa Dick Sound au sehemu nyingine?
Ndio.
Mm.
Nilisoma mambo ya engineering, ila baadaye nikaja kuna mshikaji wangu nikaa natoka naye.
Umesoma mpaka level gani ya elimu?
Nimeishia form 4.
Aha, okay.
Ah, ukaenda kusoma vyuo vya ufundi hivi.
Okay.
Okay. Safi. Karibu sana kijana wa Kipare na hongera sana kwa sababu kuna time mbili zinakuakia. Ni time sasa ya kwenda kufahamu profile yako, lakini kabla tuja profile ndio tumeifahamu, si ndio? Ah, sasa kama tumeshaifahamu profile, sogea hivi, kuna mgeni anatakiwa ingie hapo. Sogea hivi. Ehe. Safi kabisa. It's a grand finale ya Mr. Right Season 6, ladies and gentlemen, and right now tutakwenda kumleta mgeni mwingine ambaye tumebarikiwa kuwa naye siku hii nzuri leo, ikiwa ni episode ya mwisho. Ni nani? Mulete. Pigeni makofi mgeni wetu tafadhali.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right. Hello, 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 Mr.
Eh?
Right.
Ah.
You'll be number one.
Mbona amkusema kama mgeni ndo huyu? Amkuniambia kama mgeni ndo huyu. Kumbe Kisoli anaanza kuleta familia yake hapa.
Maisha yangu moto wa kifua.
Nyinyi, director. Mbona Kisoli anaanza kutuletea familia yake hapa?
Kwani ni nani huyu mtu huyu?
Manake alipopanda Nei akaona Nei huyu alikuja akaondoka. Sasa ngoja kama familia yetu ni kubwa. Kwa hiyo umeamua kutuletea familia yako, amekuja mdogo wako hapa. Wewe Kisoli. Si mdogo wako huyu?
Amna, simjui.
Umjui? Hebu mpe mic bro.
Simjui mtu huyu.
Mambo vipi bro?
Shwari bro.
Kama kawaida?
Safi safi.
Unaitwa nani?
Naitwa jina la kisanaa au
Jina lako kamili la kwenye passport.
Robert Richard.
Nani?
Robert Richard Msangi.
Wasangi hao wawili ndio ndugu hao.
Nafikiri wamefanana. Kisoli sio mdogo wako huyu?
Yuko, amna, simjui.
Wewe huyu unamfahamuje? Unamfahamuje huyu?
Ah, huyu unamfahamu kama MC, pia ni comedian.
Mbali na kuwa comedian na MC?
Ni Kisoli.
Ni Kisoli?
Yes.
Kisoli ana nafasi gani kwenye maisha yako?
Ah, kikazi sasa.
Kikazi sasa.
Ana nafasi kubwa sana kwa sababu mimi ndo kanitambulisha kwenye swala zima la sanaa ya comedy.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo ni bosi wako huyu.
Eh, ni bosi wangu kabisa.
Mpigeni makofi Kisoli. Jamani, oh no, sorry. Piga makofi. Piga makofi. Makofi kwa nani? Ah, Kisoli. AKA Chiwawa. Eh?
Say, hiyo
Bwana karibu sana.
Asante sana.
Mimi nimekuzoea unavaga mataulo. Umetoka kwenye taulo siku hizi umeanza kuvaa majeje.
Hapana, nabadilisha kidogo muonekano.
Unabadilisha muonekano. Taulo limekufikisha wapi?
Mbona bosi wangu anacheka?
Bosi anacheka, anajua nilipokupeleka labda.
Yeah.
Au ndio alikwambia uache kuvaa mataulo ukute.
Ah, hapana, kwa sababu tayari ilikuwa ishakuwa ni brand. Kwa hiyo imenifungulia milango mingi, nimefahamiana na watu, wewe mwenyewe pia umenifahamu kupitia mataulo.
Yeah, ni kweli.
Yeah.
Kwa hiyo taulo limekupeleka maeneo.
Ndio nipeleka maeneo.
Unakuja na style ipi sasa?
Sasa hivi na style ya Apocalypto kama ushakutana naye.
Apocalypto?
Yeah.
Anavaa ile midabwada?
Eh. Tayari hiyo.
Jamani, mpigeni makofi mengi Msaki. Nenda wakati pale, kuna mengi ambayo tutakwenda kuyafahamu kutoka kwako. Yes, mpige tena makofi anapokwenda kuchill pale. Kisoli uso mdogo wako?
Bobindo mdogo wangu bwana.
Eh?
Mdogo wangu.
Ni mdogo wako huyu?
Eh.
Kwa sababu mimi najuaga.
Bobindo.
Yaani nafikiri sijui niliona au nilisikia somewhere kwamba wewe na huyu mna uhusiano. Yaani ukiacha kwenye kazi ni mtu na kaka yake. Sasa sijui ni kaka kweli wa kuzaliwa au?
Ah, ni mdogo wangu, yani sisi kwetu tuko watano. Huyu ndo last born.
Huyu ndo last born.
Na ananifuata mimi.
Umeona anachochea familia yake hapa. Kumbe nilikuwa sahihi.
Eh, uko sahihi.
Eh?
Eh.
Okay. Kwa hiyo wewe ulivyoona kaka ameingia kwenye comedy katoboa. Ukaona habari ya shule wachane nayo, alafu na wewe uingie kwenye comedy kwa sababu kaka ameingia, ama uligundua kwamba una kipaji ama yeye ndo aligundua kipaji chako? Ilikuwaje ukaingia kwenye comedy?
Ah, mimi mwenyewe niligundua na kipaji pia, bro aliniinspire kwa sababu yeye alianza, na unavyojua tukiwa tunafanya comedy mara nyingi nilikuwa naenda naye kufanya nini, rehearsal. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya rehearsal hata tukiwa nyumbani, the way inakuwa nachangia na yeye ananiambia, mbona wewe una kitu? Yeah, mbona una kitu? Na lakini mimi nikamwambia mimi kusimama mbele za watu siwezi. Akaniambia no, wewe unaweza. Yeah, kwa hiyo nikaanza kujaribu taratibu. Muda mwingi nilikuwa nipo na macomedian. Kwa hiyo ikapelekea na mimi kuanza kujifunza, kumbe na hicho kitu kipo ndani yangu. Kwa hiyo nija kutest material, ngoma ikaitika.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo Kisoli yeye ndiye ambaye amekuvumbua wewe.
Yeah, akanivumbua.
Okay.
Yes.
Bro, hongera kwa kuvumbua.
Ndio niko hivyo. Na niona mimi hata pia hapa naona kuna watu ndoa zipo, ni wenyewe tuna roho ngumu. Lakini niliwahi kupewa kashfa kwamba nampendelea.
Okay. Na hiyo uwaga inatokea. Na unafikiri kwa nini kulikuwa na hiyo kashfa? Ni kwamba juhudi zake ama ni kweli ulikuwa unapendelea?
Sasa ubaya ni kwamba uzuri ni kwamba comedy ni mchezo wa wazi. Yaani huwezi kuambia kwamba jani chekeni mdogo wangu anakuja. Hapana. Kwa hiyo ni uwezo wake. Hivyo zilikuwa ni hayo maneno ya kibinadamu tu. Kwa sababu unaona ni ndugu basi utampendelea, lakini anapanda anachekesha.
Bro, hongera.
Shukrani sana.
Unafanya kazi nzuri sana.
Asante sana.
Mimi binafsi ni shabiki yako.
Ndio.
Na kama ninavyosema kwamba nilikuwa na kwenye kitaulo kule. Nikasema huyu ni nani, nikaanza kukufuatilia.
Yes.
Unafanya kazi nzuri sana.
Asante.
Wewe mbona haujavaa mataulo?
Ah, mimi sio style yangu. Yaani kila nikijiona hivi niko mtupu naona kabisa siwezi. Kwa hiyo nadhani ni style.
Ilikuwaje ukamruhusu mdogo wako avae mataulo mtandaoni?
Ah, sasa
Huyu jamaa, imagine wewe Mlimani City pale unapita na taulo. Unaingia skana pale pap, unaingia supermarket. Alafu aliingia supermarket akafanya shop akiwa na mabodyguard, akanunua mswaki. Huyu mtoto mpumbavu sana.
Akachukua mswaki.
Akanunua mswaki. Yaani ana mabodyguard kazunguka ili supermarket akaondoka na mswaki na amebeba tenga. Wewe mbona
Na tena mimi ndo nilimpeleka.
Wewe ndo ulimpeleka?
Nilikuwa naye kwenye timu ya production hii tunafanya ile shooting.
Kwa hiyo ulishiriki ule upumbavu.
So unajua kwenye swala la ubunifu kila mtu ana mtindo wake na huwezi kumzuia eti kwa sababu ni mdogo wako. Unamwacha afanye kutokana na ubunifu. Saa nyingine unaweza, kuna vitu ambavyo saa nyingine huwa tunapishana. Mimi naweza sana mimi hiyo sikubaliani, siungi mkono, lakini kwa sababu wewe unasikia moyoni mwako, endelea. Kwa mimi naheshimu sana ubunifu. Kwa jinsi unavyokuja na mtazamo wake, lakini unaruhusu mtu afanye kwa sababu pia wewe peke yako hautoshi kusema kwamba hiki ni kizuri. Unaacha walimwengu pia waseme.
Okay? Jamani, huyo ndo boss Kisoli jamani, anavumbua na anawaacha vijana waendelee. Jamii iseme kulingana na kile kipaji. Tuendelea kumpambania Mr. Right na tumeona na taa mbili baada ya profile yake ya kwanza. Hivi tumehesabu profile?
Ne, tushafanya hii. Anaitwa Athumani ya miaka 28.
Ndio hizi taa.
Ndio hizi, hii ile ya kumuona tu.
Hii ya kumuona. Hii ya profile bado.
Hatujamhesabia nyingine. Bado.
Tuhesabu sasa.
3, 2, 1.
Vai ilikuwa najua tu. Husna mwenyewe sijui imekuwaje kabaki. Nataka nimsikie Husna. Kwa nini umebaki?
Nataka nisikilize historia yake ya maisha kwanza.
Au unahisi wewe ndo golden girl?
Hapana, siwezi jua.
Huwezi jua? Okay, unataka kufahamu historia yake ya maisha.
Ndio.
Historia yake ya maisha ya mahusiano. Kitu gani kimemfanya akaachika au akaachwa?
Ndio.
Si ndio? Haya, hii hapa. Karibu bro.
Asante. Mahusiano yangu ya mwisho ilikuwa ni mwaka jana.
Mwaka jana mwezi wa ngapi mkubwa?
Mwaka jana mwezi wa 7.
Mwezi wa 7. Umesha move on. Ndio huyo alikuwa Mkenya?
Hapana. Mkenya ni rafiki tu.
Mkenya?
Ni rafiki yangu tu.
Ni rafiki. Bwana Agrabi, umesikia? Mkenya alikuwa rafiki.
Okay.
Hakuwa mpenzi.
Huyo Mkenya?
Wa kiume.
Ni rafiki wa kiume. Mkenya alikuwa ni rafiki yako wa kiume. Mbona pale mara kwanza ulisema ndio ex wako?
Alafu hauna haja ya kutaja marafiki wa kiume. Atatoa kwenye mchezo. Ni rafiki yake wa kiume ndo alimpa hiyo nanili bwana bracelet. Ehe. Mwaka jana mwezi wa 7 kilitokea nini mkuu?
Kwa naweza nikasema mimi ndo mwenye makosa au kwa upande wa pili pia naweza nikasema sina makosa.
Ulifumaniwa?
Sababu hapana.
Ilikuwaje?
Sijafumania. Ila ilikuwa kwenye swala la kipato.
Ilikuwa?
Kwenye swala la kipato.
Kipato.
Kipindi hicho kazi nilikuwa nafanya ilikuwa na kipato kidogo sana.
Okay.
Kwa hiyo nahisi alikuwa hajaridhika nacho.
Ulikuwa unaingiza kiasi gani kipindi hicho?
Kipindi hicho kwa mwezi nilikuwa naingiza 150,000.
150,000. Okay. Na sasa hivi unaingiza kiasi gani? Kadiria, sio lazima utaje exact number.
Makadirio ya haraka haraka kwa 400,000.
400,000 kwa sasa hivi kwa mwezi.
Sawa, ehe. Kwa hiyo ikawaje sasa kipato chako kikafanyaje?
Kipato nahisi ndo kilifanya ondoke. Maana kuna vitu ambavyo sikuwa naweza kumhudumia kwa wakati huo.
Ongeza sauti bro.
So,
Kuna vitu ambavyo nilikuwa sikuwa naweza kumhudumia kwa wakati ule. Sawa. Naweza kabla akapatwa na tatizo, sawa, unakuta kwa muda huo hela sijaipata bado. Umeona? Kwa hiyo yani nahisi kama nilikuwa namchelewesha.
Okay.
Akaamua kuondoka.
Na sababu alikwambia kabisa kwamba bwana wewe unashindwa, kwamba bwana uwezo wako ni mdogo.
Alishaniambia kabisa.
Alikuwa na matumizi labda katika mahitaji yake. Ni mahitaji yake yapi ambayo wewe yalikuwa yanakushinda? Isije kuwa uweze hata kumlisha sasa, utamuua mtoto wa watu.
So kwenye kumlisha kuna kipindi alikuwa anaumwa.
Alikuwa?
Alikuwa anaumwa.
Alikuwa anaumwa.
Sasa na matibabu alikuwa anatakiwa ni makubwa. Kwa hiyo nahisi akapata mtu ambaye anaweza kulienda hilo swala.
Kwa hiyo alianza mahusiano mkiwa kwenye mahusiano na uligundua.
Ndio. Niligundua sana. Na nikamwambia, lakini baadaye alichokuja kuniambia ndio hicho kwamba kipato changu bado ni kidogo na hawezi kuendelea na mimi.
Kwa hiyo baada ya hiyo kwa mwaka jana mwezi wa 7, kipato chako kili improve lini?
Mwisho wa mwaka.
Mwezi wa 7,
Maana ni mwaka mmoja mpaka leo eh.
Yeah.
Lini hapo kipato chako kikaongezeka?
mwezi wa 7 nilikaa mpaka mwezi wa 10.
Miezi mitatu mbele.
Ehe. Kwa sababu kabla ya hapo swala ambalo nalifanyia kazi nilisomea mwaka juzi. Umeona? Sasa kuna mshikaji wangu sawa ambaye alikuwa anakujaga sana nyumbani, ambaye anahusika na mambo ya sound. Alikuwa anakuja nyumbani anahusika na mambo ya sound. Kwa hiyo ndo akaniambia mdogo wangu twende hivi nikakufundishe kazi, umeona? Wa Kariakoo pale. Kwa hiyo nikatoka nikaenda naye Kariakoo, mwisho wa siku ndio hivyo nikajua, kaanza kujitegemea mwenyewe. Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Hiyo ilikuwa mwezi wa 10.
Yeah, 11, 12, leo tuko mwezi wa 9 unaenda
Mwezi wa 10 mwaka jana.
Wa 9.
hivi.
Mwezi wa 9 unaenda.
Yeah.
Kwa hiyo ulijaribu kurudi kwa ex wako, mwambie bwana sasa hivi na pesa njoo.
Hapana, kwa sababu nilijaribu kumshawishi lakini hakuwa tayari.
Ah, ila ulimrudia kumwambia bwana mzigo upo.
Nilimshauri lakini hakuwa tayari.
Hakutaka. Kwa hiyo hayawi hayajawa.
Hakutaka kwa sababu sehemu alipoenda ni chochote anachokitaka anakipata.
Yeah.
Umeona?
Ah, ni mara
Okay.
Kwa wakati mimi naenda kumshauri, yeye alijua kabisa mimi bado.
ni mara ni
Umeona?
Maisha yalikuwaje baada ya kuachana na ex?
Kama mtu anavyojua mtu ukiachwa huyo anaumia.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo niliumia kwa kipindi fulani.
Kuachwa, kuachwa.
Niliumia kwa kipindi fulani, ila baadaye nikaja nikakaa sawa, nikapiga moyo konde, nikasema mimi ni mtoto wa kiume lazima nipambane.
Yeah.
Au sio?
Ndio.
Lazima nipambane maana maisha mengine pia nitakuwa endelee.
Sure.
Na atakuwa na mahusiano mengine pia. Kwa sababu siwezi kuishi hivi mtoto wa kiume bila Ndio maana nipo.
Ndio maana uko hapa. Mpigeni makofi ya Mr. Right tafadhali. Thank you.
Sasa wa Kipare anaitwa Athmani la katikati,
Kijana wa Kipare. Ah.
Asumani Juma Msangi.
Athmani Juma Msangi. Nataka nikuulize Bwana Robert Richard Msangi, ulishawahi kuachwa au wewe huachiki?
Yep. Ah, no, niliacha.
Uli?
Niliacha.
Uliacha.
Eh.
Kwa nini?
Kwa sababu nilifumania.
Naye mpaka ufumanie.
Ulifumania?
Alikuwa anafeli wapi dogo huyu mpaka
Wewe ulifanya nini? Yaani kuna vitu ambavyo ulikuwa huwezi kufanya?
Ah, no. Nahisi kwa kipindi kile mambo ya mzafalu.
Na wewe ni mambo ya kipato.
Mambo ya kipato.
tatizo kubwa hili.
Tatizo kwa sababu ngoja nikwambie, na ni tatizo kwa sababu hata wasichana wote ukiwauliza hapa kuna pesa.
Wanataka maokoto. Sapampa.
Ukiacha urefu wako, ukiacha rangi, ukubwa, pia pochi.
Shingapi?
Sasa hivi vijana wanaita nini? Sasampa.
Kisoli, mimi nije kwako. Wewe unajua bahati nzuri pia nakufahamu kitambo. Ulikuwaga benka wewe.
Ndio.
Eh? Huyu bwana alikuwa anafanya kazi benki. Eh? Ukaacha benki.
Ndio.
Ukaenda kufanya upumbavu wa kuchekesha. Yaani ni kweli uliona kabisa kwenda kuchekesha kuna hela uache kazi ya benki?
Ndio.
Kwa sababu ulikuja kuoa hapo ulivyoacha benki, ulivyoanza kuwa serious kwenye comedy. Ina kwamba ulianza kujipata zaidi kwenye comedy.
Naweza nikasema Mimi ni mtu ambaye naweza nikasema kuna kitu nakiona mbele kuhusiana na comedy. Naamini kwamba comedy inalipa kushinda nilipokuwa nafanya kazi benki. Kwa hiyo ile kitu ilikuwa inanipush, lakini pia ni ile kupenda comedy kuliko kitu kingine hicho nacho. Kwa hiyo nikawa nasema kwamba nikiendelea kufanya kazi sawa, nafanya nalipwa vizuri, kazi ya heshima nzuri, hakuna shida. Lakini nikawa najiuliza kwamba je, hapa napofanya kazi ni kwangu, nimeajiriwa. Kwa nini huyu aliyeniajiri namwamini kuliko na ndoto zangu? Kwa hiyo nikaamua kufuata ndoto zangu.
Ambazo sasa hivi so far so good.
So far so good. Vijana zaidi ya 100 wanaenjoy matunda. Kwa hiyo inshallah.
Kwa hiyo kuna vijana zaidi ya 100 wanakutegemea wewe.
Nadhani tunamtegemea Mungu.
Anyway, jamani, Mr. Right ndio hivyo. Masuala ya Sampampa yamemfanya basi Bebe aondoke. The same applied kwa mshikaji kafumania kwa sababu alikuwa hana mzigo.
Mzigo.
Ndio?
Hey.
Yes, kilichomfanya pia Kisoli aache kazi ya benki. Of course Garabi pia niliacha ualimu. Si ndio?
Yeah. Same thing. Yeah.
Fresh. So far mwisho siku jamani, tafuta nini?
Sapampa.
Tafute sapampa, tafute pesa.
Tafuta pesa.
Baada ya profile hii, Husna tabaki 3
2 1.
Oh.
Ngoja vai. Kwa nini ulitoka mara ya kwanza?
Cha kwanza dini yake.
Nini?
Akili yake?
Dini.
Dini. Alisema anaitwa Athumani, hajasema ni dini gani.
Sasa Athumani atakuwa
Wewe uko dini gani?
Mimi ni Muislamu.
Ah, okay. No, sio kila Athumani ni Muislamu.
Alafu na kabila lake.
Kabila lake. Wapare wana shida gani?
Siwapendi.
Angalia Mpare mimi.
Wewe sikutaki.
Tuna shida gani Wapare?
Ndio, hutaki hata kumuona.
Ni wachoyo.
Wachoyo.
Wabaili.
Ndio.
Mna roho mbaya.
Okay. Amesema pochi yangu nimesahau. Ya. Nataka nimchape pesa hapa.
Unaijua hiyo. Wapi tuifuate? Tuifuate wapi?
Eh?
Tuifuate wapi?
Iko mbali kwenye gari.
Wapi tuifuate?
Yeah.
Anipe.
Eh?
Anipe.
Aya,
Sikiliza, ushai kudeti Mpare?
Nishai kudate naye.
Akawa anakunyima nini?
Ni mbaili, hivi unaelewa ni mbaili.
Mbahili.
Ni mchoyo.
Okay, sawa. Wewe ulikuwa unahitaji pesa za nini?
Si za matumizi.
Ya kula ndani.
Kula, kuvaa na mambo mengine.
Ulikuwa unahitaji shilingi ngapi?
Yaani kwa siku au kwa mwezi au kwa
Niambie tu, wewe ulikuwa unahitaji kila siku ama kwa mwezi?
Kwa mwezi.
Kwa mwezi ulikuwa unahitaji shilingi ngapi?
200,000.
Kila mwezi wewe unahitaji 200,000.
200,000 tu.
Alikuwa na kazi gani?
Alikuwa anakupa shilingi ngapi?
Alikuwa anakupa shilingi ngapi?
Alikuwa hatoi.
Senta ndo kipande.
Hela anayo na kazi anayo ya maana tu, lakini anakuambia sina.
Na akitaka vitu vyo unampa?
Simpi na mimi.
Sasa si ngoma draw hiyo.
Simpi, yes anipi na mimi simpi.
Na kama akitaka kukupa takupa, punguza pupa, kichupo sikitupe.
Tony.
Lakini wanasema mwanaume mchoyo kama akupendi.
Eh?
Mwanaume ni mchoyo kama akupendi.
Hilo nalo neno eh? Akiwa anakupenda. Sawa. Mbona kama amekushika pabaya hivi?
No, ameongea point.
Ameongea point.
Kwa kama mwanaume mchoyo
Akikupenda atakupa.
Kama akupendi.
Kama anakupenda
hawezi kukunyima.
Sio kwa pale dadangu.
Kwa hiyo Wapare ni wachoyo ama hawapendi?
Eti hata Wapare ni hivyo hivyo.
Hapana, hajakupenda. Mimi nishai kudate na Mpare lakini hajawahi kuninyima kitu.
Ulishawahi kudate na Mpare?
Mpare hajawahi kuninyima kitu.
Nadhani
Mkaachana.
Nilimwacha.
Scoreboard inasema 1-1, Mpare ni mchoyo, Mpare anatoa. Ni vile tu hakupendi.
Sawa. Sasa Husna amewasha taa. Dakika za jioni, of course, profile ya pili amewasha, amemsikia vyote. Na ni time ya kwenda kumleta Golden Girl. Tujue anabaki Husna au Golden Girl. Husna, unasemaje?
Husna, kwa nini bado taa inawaka?
Nimevutiwa jinsi alivyo. Mpole, mtanashati. Ila nina swali la kumuuliza. Amesema kipato chake kwa mwezi bei gani?
400,000 tulikadiria. Ila 400,000 kwenda mbele.
Sawa, lakini kwa mfano amepata mwanamke hapa. Kwa mfano mimi. Mimi nafanya biashara na nina mtoto. Utanihudumia vipi mimi na mtoto wangu?
Swali ni kwanza, yuko tayari? Maana utanihudumia vipi?
Uko tayari kuwa na single mother?
Uko tayari alafu ndo utamhudumia vipi?
Kwanza uko tayari ndio au hapana?
Niko tayari.
Aha. Makofi. What a gentleman. Utamhudumia vipi?
Waswahili wanasema ukipenda boga upende na ua lake.
Ah, kwisha.
Na je, atakuwa tayari kunisapoti kwenye biashara zangu?
Biashara gani? Usije kuwa unaenda unanilii huko ni haramia. Biashara zipi?
Mimi nina biashara ambayo nahudumia vinywaji kama juisi, soda, maji, vitu vidogo vidogo vya dukani.
Ah, sawa. Ehe, biashara hiyo utaweza kusupport?
Narudia. Ukipenda boga upende na
ua lake. Yaani kwa kifupi ni kwamba atakufungia music system nzuri kwenye biashara yako. Unauza huku unasikiliza midundo dun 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 dun.
Sasa nikujuze tu. Kwenye upande wa Golden Girl, Mr. Right yeye hakumtaja Golden Girl yoyote. Sawa eh? Pale amekuja anitajia ninong'oneze Golden Girl. Hakuna jina ambalo amelitaja. Sasa Na mpaka dakika za mwisho kabisa Husna ndo amewasha taa.
what?
Nimuulize yeye kwanza kwa nini hakutaja Golden Girl na kama uko tayari kuondoka na Husna.
Wapare.
Sababu ya kutotaja Golden Girl. Unajua ukienda kununua gari, usishawishike na rangi ya bodi. Sawa? Lazima gari engine iwe nzima. Siwezi nikamtaja mtu jina, nitakuwa nimeangalia mwili au sura yake au muonekano wake. Sawa?
Okay.
Ila sijui ndani ya moyo wake ukoje. Ushanielewa? Kwa hiyo ndio maana nikasema sijataja. Ila kwa sababu kajitokeza, huyu amenipenda.
Ah! Njoo, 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 njoo Husna. Piga makofi wewe. Hey!
Garabii.
Wow. Kumbatia, kumbatia, kumbatia.
Mwingie, mwingie.
Oya.
Nikwambie
haya mambo nilihamisi.
Garabii, nikwambie kitu kimoja. Katika vitu ambavyo Wapare wanasifiwa ni swala la mapenzi.
Okay.
Na ni watu ambao wanafungua, wanakuwa na open chance.
Sawa.
GG, anyone to score.
Ndio hivyo bwana, naomba muende kwenye ile booth pale. Mkapige picha, tumemisi sana kupata cup. Hebu nende mkapige picha. Wapeleke DJ Baf. Wapeleke DJ Baf. Ah, Husna Nye. Ah.
Mpare atafaidi huyu.
Bwana, piga picha mtu na mpenzi wake, msiogopane, ndio siku ya kwanza lakini.
Pale mshike kiuno, usimshike mkono, huyo sio mwinjilisti. Mchumu mwezi hata kwenye shavu.
Haya, njooni, njooni huku. Wapigeni tena makofi tafadhali, wapigeni makofi mengi. Okay, Husna, mimi nakupa nafasi ya kwenda kuwaaga majirani zako hususan Isabela na Vai, alafu uondoke na Bwashem. Anaondoka na Bwashem. Ah. Yeah. Maji dakika za jioni Husna anaondoka jamani. Wow. Makofi, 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 makofi. Hey. Ondoka naye bro.
Ah.
Ongeza makofi, vigelegele, vigelegele.
Ah. Na
Oi.